Ni mimi. Sawa? La takhafu wala tahzanu. Msihofu wala msihuzunike. Sawa? Yajayo yanafurahisha. Kwa hiyo swala hili la kwenye elimu, ndugu zanguni, naomba mniachie, na tunalichakata vizuri, ninalifanyia kazi na mambo yameanza kukaa sawa sawa.
Dongo oye!
Kwa hiyo hapa nisizungumze sana kwenye elimu. Nimesema mnaomba mniachie, kilio chenu nimekisikia. Tumekwenda kufanya mambo makubwa maeneo ambayo ni mengi, haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Lakini sasa yanatokea. Yanatokea kwa sababu nyinyi ndio mmemzaa mtoto muungwana, mchapakazi, ambaye kimsingi anamjali kila.
Tokea mwenzangu wa kusema, mimi nasema na sisi tunahitaji hiko kituo kama kinachojengwa huko Kiegeani. Tunahitaji na hapa kata ya Kilindoni na sisi tuwepo pale Dongo. Kijengwe kizuri kikubwa ili wananchi wa hapa wanufaike. Tena hili jambo mheshimiwa umesema unalibeba ni la kwako, lakini tulifanyie haraka kwa sababu wananchi wa hapa Dongo wanapata shida kwenda Kilindoni pale. Ndio hospitali inayotegemewa, ni hospitali kubwa na ni ya wilaya. Lakini wakifika pale kiukweli dawa hazipatikani. Kuna hiyo changamoto. Pale unachoambiwa wewe kwamba ukishaandikisha pale dukani na kuna mfumo huu sasa hivi wa kompyuta wa nini, mtu anatoka nyumbani asubuhi mpaka akimaliza pale ili kumuona daktari tu anatumia karibu masaa 5 au 4 kumuona tu yule daktari, na akimuona ataandikiwa dawa, atapewa labda panado, nyingine anaambiwa kanunue dawa, zinakwenda wapi? Mpaka nyingine anaambiwa kanunue. Kwa hiyo tukiwa na hapa kituo kingine hapa sisi, nafikiri hizo changamoto zitapungua, na kina mama wengi wanaoadhibika pale kwenda kukaa kutwa, hiyo changamoto itapungua. Tufanyie haraka mheshimiwa, tupate pale.
Hii mikutano mingine, maneno mengine kuzungumza hapa kwa kidogo si mazuri kwa sababu, lakini kwa vile mheshimiwa hapatikani zaidi ya hapa, tuzungumze hapa hapa. Mheshimiwa amezungumza hadi nyingi Dongo hospitali na nitajua mimi cha kufanya mipango mimi. Wajumbe wenzangu waliopita hapa walikuwa na wasiwasi na hilo. Kwa sababu hii ndo Dongo. Leo Dongo ukiangalia Dongo na labda chukulia Ndagoni tu. Kuna taswira hii Ndagoni. Ukitoka Ndagoni ukichukua Baleni kuna taswira hii Baleni. Kwa sababu Dongo kila kitu Dongo hiyo. Dongo hii jamani, sasa hivi tunaona kwamba iwe Dongo mpya kwa sababu yenu nyinyi Bwana K ipate vitu vya kuona kwamba sasa hivi mtu ataka kupigia simu bwana wewe anasema bwana nipo Dongo sehemu fulani, lakini kama si shule itakuwa kwa Maulidi dukani wali Maulidi. Hii aibu. Aibu kubwa. Sasa mimi naomba meza yenu na ukubwa na vyuo vyenu mlivyokuwa navyo. Fanyeni maksudi ya Dongo. Miaka yote hospitali mtapata tu. Maji mtapata tu. Na namtaka mtu mmoja alisema kwamba Dongo hawanywi maji ya bomba. Ututajie mtu baada katika mazungumzo yako. Hii anatutia aibu. Tunaomba sasa kwa Dongo hii katika meza ya kawaida tu tupate hata soko. Jenga soko sehemu hapa inaonyesha taswira kwamba hapa Dongo pana mji huu hapa wa Dongo, vijana wamekaa hapa, kuna Tigo Pesa hapa, kuna nini hapa, kuna nini. Yaani kama Dongo. Dongo inawaka. Lakini Dongo leo ikifika saa 1 usiku katoka waziri na mwenyekiti wa halmashauri. Sisi kama vijana huku tunaumia kuona wenzetu Ndagoni, Baleni, Kilongwe kuna soko kama la samaki.
Sasa mimi nilidhania, ni dhana yangu tu ambayo naendelea kuifanyia kazi. Nilifikiria ni vema tukawa na hospitali ya wilaya. Lakini hospitali ya wilaya hii haiwezi tena kwenda kujengwa pale Kilindoni. Kwanza eneo lenyewe halipo. Sasa inaenda kujengwa wapi? Sasa hayo ndio yalikuwa mawazo yangu wazee wangu. Kwa kama mtaridhia mawazo haya ni chanya, mnayaafiki, iwepo katika kata ya Kilindoni, katika eneo letu hili mtakapoamua nyinyi. Mimi nilidhania twende na mbio hizo.
Jambo ambalo mimi naamini inawezekana katika kipindi hiki, na niliamini maamuzi haya inawezekana yakawa sahihi zaidi kuliko zahanati.
Support.
Haya mimi ndio yalikuwa mawazo yangu. Sasa kama yako sahihi, nitaomba mniruhusu niendelee na mawazo hayo, niende nikayajengee hoja.
Tunakuruhusu baba,
Kama mtayaona hayafai, basi nimwambie tu hapa mwenyekiti wa halmashauri, bajeti ya mwakani tuweke bajeti ya zahanati Dongo, full stop.
tunakuruhusu endelee nayo.
Nimeeleweka wazee wangu?
Sasa umepata.
Hayo ndio yalikuwa mawazo yangu kuhusu Dongo, lakini kuhusu hospitali yetu ya wilaya, kwa sababu mji huu unatanuka kuja hivi. Lakini na mimi nilifikiria kwamba Dongo tukiiweka kama itakuwa katikati kwa wanaotoka kusini na wanaotoka kaskazini, kuwa na hospitali ya wilaya katika eneo hili. Naomba nende nikaijengee hoja hii, tutoke hapa. Imeeleweka jamani? Mmeridhia? Naomba dua zenu. Naomba nitoke hapo. Sawa? La takhafu wala tahzanu. Msihofu wala msihuzunike. Sawa? Yajayo yanafurahisha. Kwa hiyo swala hili la kwenye elimu, ndugu zanguni, naomba mniachie, na tunalichakata vizuri, ninalifanyia kazi na mambo yameanza kukaa sawa sawa.
Dongo oye!
Kwa hiyo hapa nisizungumze sana kwenye elimu. Nimesema mnaomba mniachie, kilio chenu nimekisikia. Tumekwenda kufanya mambo makubwa maeneo ambayo ni mengi, haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Lakini sasa yanatokea. Yanatokea kwa sababu nyinyi ndio mmemzaa mtoto muungwana, mchapakazi, ambaye kimsingi anamjali kila mtu. Na mimi nawapenda ndugu zangu.
Na nuru. Na nuru.
Amina. Eneo la pili, nikitoka kwenye elimu ni kwenye sekta ya afya. Mlinieleza mambo mengi sana na imeelezwa tena hapa kwenye kumbukumbu ya mwenyekiti kwamba tuna eneo letu, tumeshafanya 1 2 3, lakini kama tumesimama vile. Mheshimiwa mwenyekiti, yajayo yanafurahisha. Nitaelezea tu kwenye elimu tumefanya nini mpaka leo kwa wilaya nzima. Nimeeleweka eh? Ehe. Katika sekta ya afya, katika kipindi kifupi kilichopita au hivi sasa ninavyozungumza, tarafa yetu hii ya kusini ilikuwa haina kituo cha afya. Na utaratibu wa serikali ni kuwa na kituo cha afya katika kila tarafa. Tarafa yetu ya kaskazini imeshapata pale Kirongo. Lakini kwa upande wa huku tulikuwa hatujapata fedha. Ndugu zangu, tumepata fedha na sasa kituo chetu cha afya katika tarafa hii huku kinakwenda kujengwa pale Kiegeani. Milioni 500 tayari imeshafika kwa ajili ya shughuli hiyo. Najua na sisi tulikuwa na dhamira ya kuweka zahanati kwenye eneo letu. Nimejaribu kuifikiria fikiria mimi, tuwe na zahanati au tuwe na kitu kingine. Sasa nyinyi mtaongea hapa baadaye, mtaniambia kama tuendelee na zahanati au tuwe na mpango mwingine. Lakini mimi nilidhania tuwe na mpango mwingine mkubwa zaidi kuliko kuwa na zahanati. Umefahamika? Ambayo hiyo tunaweza tukaisimamia vizuri. Sasa tunataka tuikuze Dongo. Kilindoni imeshaisha, imeshajengwa, imeshajaa. Sasa inapumulia wapi?
Dongo.
Mahala pa kupumulia ni Dongo, sio? Lakini mnaziona taasisi zinaanza kusogea huku. Mahakama meona imesogea kidogo, sawa? Lakini hata shule ya sekondari nadhani iko maeneo ambayo yanakaribiana karibiana na Dongo. Kwa hiyo nilidhania tusogeze baadhi ya taasisi huku. Sasa badala ya kujifikiria kuwa na zahanati hivi, nilidhania tujifikirie kuwa na kitu kingine kikubwa zaidi ambacho kitabeba taswira na picha na image ya wilaya yetu.
Ndio.
Nimeeleweka vizuri? Niachie hapo hapo nisifunue sana.
Unatukata kiu.
Eneo la tatu ni eneo la maji.
Maji kimsingi, wazee wangu, tumepata mradi mkubwa sana wa shilingi bilioni 3 na milioni 500 ambao utasambaza maji katika kijiji chote cha Kilindoni na vitongoji vyake, lakini utapanuliwa kufika katika kijiji cha Dongo pamoja na kijiji cha Kiegeani. Mradi ule tayari usanifu umeshafanyika na hivi sasa tuko kwenye hatua za manunuzi. Lakini nimepata tabu kidogo hapa wakati tumekutana kule Dodoma na wataalamu wa maji, wakasema watu wa Dongo hawataki maji yale. Sasa leo mtaniambia, lakini taarifa iliyokuwepo kwamba watu wa Dongo hawanywi maji ya bomba.
Hatujaletewa.
Mimi nimekataa sana, lakini wakanambia mzee, hawahitaji maji ya bomba. Lakini leo mtaniambia nyewe wenyewe, mimi nilibisha. Naeleweka? Nilibisha tukiwa Dodoma, nikasema tupeleke alafu tuangalie watakunywa au hawanywi. Lakini mimi naamini mtakunywa, sio?
Ndio.
Kwa hiyo maji yatakuja bilioni 3 na milioni 500 kwa ajili ya maji. Sehemu inayofuata ni sehemu ya barabara. Kumekuwa na hoja, barabara itajengwa au haijengwi? Nikianza na hii Kilindoni Rasi Mkumbi, sinapita Dongo, inajengwa haijengwi? Ndugu zangu, ni upande wa barabara kwa mwaka huu wa fedha 21/22 hatunayo kwenye bajeti. Maana sisi ndo tunakaa kwenye baraza la mawaziri na ndo tunaamua kitu gani kifanyike wapi. Kwa upande huo mwaka huu wa fedha haipo. Mwaka 22/23 barabara yetu ipo. Pigeni makofi tafadhali. Kitakachokuwa kimebaki kwamba tunapata kilomita ngapi? Zote 54? Zote 35? Sawa? Au ngapi? Lakini sisi hata zikipatikana